Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Habari za mchana msikilizaji, popote pale ulipo, siku nzuri, siku ya Jumatano. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa tatu mwaka 2023. Tunakukaribisha mchana wa leo. Kama ilivyo ada, tutakuwa na kipindi maalum, na kama wale wote ambao tulikuwa pamoja siku ya Jumapili katika ibada ile, tulitangaziana kwamba kutakuwa na semina ya uchumi. Natumaini kwamba siku ya leo ndo siku maalum kabisa, Bishop yupo hapa na tutaenda sasa kumulika katika swala la uchumi. Nakumbuka mara ya mwisho kujifunza somo la uchumi kama si miaka mitatu itakuwa minne, si ndio Bishop?
Kwa sio kila mwaka eh?
Imekuwa siku zimepita kidogo.
Ni siku nyingi. Haya, sawa.
Karibu sana msikilizaji, popote pale ulipo, tutasafiri pamoja. Mimi hapa naitwa Anna Ruben, lakini tunao ndugu zangu hapa, tutaenda sasa kuwakaribisha, lakini mwisho wa siku na mtangazaji mwenzangu. Habari za mchana, Bwana Yesu asifiwe.
Nzuri sana, za kwako?
Uko salama?
Niko salama.
Leo tunajifunza uchumi.
Uchumi ndio kila kitu kwenye nchi. Mimi naitwa Mwana wa Nabii.
Asante.
Amen.
Basi msikilizaji, tunakukaribisha sasa. Tunaye mgeni wetu ambaye basi nafasi hii tutampatia Bishop ndo atamkaribisha. Karibu sana Bishop kwa mchana wa leo.
Asante, asante sana ndugu watangazaji. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nzuri ambayo Mungu ameifanya na mwaka huu ambao ametupa ili tuweze kumtumikia Mungu. Na leo tuko katika madhabahu hii ya hewani kwa mara nyingine tena ili tukapate kuweza kulinena neno la Mungu. Na kabla hatujaingia katika somo letu la leo la kwanza kabisa katika semina hii ya uchumi, mimi nilidhani kwamba kila mwaka tumekuwa tukijifunza, kumbe ni miaka mitatu imepita.
Kama miwili mitatu. Mwaka jana
Lakini siku za nyuma ilikuwa kila mwaka tulikuwa tunajifunza somo la uchumi, tukizingatia kwamba kama alivyosema mtangazaji hapo, mwana wa nabii anasema uchumi ndio kila kitu.
ilikuwa kila mwaka. Ndio.
Amen, amen.
Ukiongea uchumi basi unaongea kila kitu. Kabla ya kuanza kipindi chetu ama somo letu, ningependa kumwalika ama kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Emmanuel Mtware kutokea kule Arusha aweze kutusalimia yeye, naye tutakuwepo pamoja naye hapa. Karibu sana.
Asante, nashukuru mtangazaji, baba yetu askofu. Mungu awabariki na jopo lote. Kwa jina naitwa Emmanuel Mtwale, natokea Arusha na ni mchungaji. Mungu amenipa kibali, niko chini ya baba yetu Askofu Magike hapo Living Water, tuko Kiseke A. Kwa asante.
Karibu nyumbani. Nyumbani kumenoga.
Amin.
Nyumbani kumenoga.
Ndio.
Vizuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumekuwa na mgeni wetu toka jana na atakuwepo pamoja nasi. Basi bila kupoteza wakati niweze kumwomba Mungu ili tuweze kusikiliza neno la Mungu. Labda tumpe mtumishi wa Mungu ili aombe kwa ajili ya kipindi. Karibu sana mchungaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, mfalme wa uzima, mchana wa leo ni siku ya pekee ambaye Mungu umekusanya kundi lako kwa ajili ya utukufu wako. Sante kwa wasikilizaji watakaosikia Mungu wa uzima, Radio Living Water 103.3 FM kwa huduma kwa watu wote. Naamini ya kwamba Yesu uko katikati yetu na mkono wako wenye nguvu kaonekane Bwana. Kila atakayesikia Mungu ni kusudi lako na mpango wako kamili kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya uchumi. Mungu asante, kasimame na baba yetu kwa kumtumia kama chombo na jopo letu lote hapa studio. Mkono wako wenye nguvu juu yetu, ni kwa jina la Yesu Kristo nikiomba tusema amen.
Amen, amen.
Amen.
Vizuri sana mpendwa msikilizaji wangu popote pale unapotutegea sikio. Hii redio yetu ya kwenye mtandao naona ni kama iko off air, sijui imeifanyaje. Wote wale ambao mnatutegea sikio popote pale mlipo, basi tunapenda kuwaalika ama kuwakaribisha muweze kutufuatilia kwa njia ya redio, lakini pia mnaweza kutufuatilia kwa njia ya mtandao. Kwa wewe ambaye uko mbali na Mwanza au kuna ndugu zako wako mbali, wanaweza kutupata kupitia Radio Box. Ukienda kwenye Play Store ukadownload application inaitwa Radio Box, Utaweza kuona kuna redio yetu hapo ya Living Water, sijui ni redio ya ngapi kwenye zile orodha kutoka juu.
12.
Unaweza kutupata hapo na ukasikiliza vizuri kabisa. Lakini baada ya muda pia litakuwepo somo hili katika YouTube ya Living Water Plus. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, na tunaanza semina hii na tutamaliza siku ile ya Jumamosi, lakini hitimisho kabisa litakuwa Jumapili kanisani, na tutakupa maelekezo ya kufanya siku ile ya Jumapili. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia vipindi hivi. Tunaanza leo, tutakuwepo tena usiku, lakini tutakuwepo kesho mchana mpaka siku ile ya Jumamosi. Tutakuwa tukifanya vipindi redioni vikihusiana na uchumi. Tayari mchungaji Mtwara ameshaomba, na kinachofuata sasa ni kuanza tu kipindi chetu hiki, na ndio maana tumecheza wimbo wa kupangusa macho.
Yes, pangusa macho uweze kuona mbele.
Kupangusa macho uone mbele. Tumepiga huo wimbo kwa maana maalum kabisa. Na kichwa cha semina yetu hii kinaitwa tulicho nacho Waafrika tusichokijua, tulicho nacho wa Afrika au tulicho nacho Afrika tusichokijua, tulicho nacho Afrika tusichokijua, ama tulicho nacho Afrika tusichokijua. Kwa hiyo wewe mwenyewe utakavyoweza kuliweka somo hilo, lakini ndicho hicho kichwa ambacho tunajifunza kwenye semina hii yetu ya uchumi ambayo tutaifanya siku zote hizi za wiki zilizosalia kama siku 5. Tulicho nacho Afrika tusichokijua, tulicho nacho Afrika tusichokijua. Ufunuo Yohana sura ile ya sijui nani atakuwa ananisaidia kusoma Ufunuo Yohana sura ile ya Ufunuo Yohana sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka mstari wa 18. Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 18. Ufunuo Yohana sura ile ya 3 mstari wa 14 mpaka 18.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Ufunuo wa Yohana ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 14 hadi 18.
Ndiyo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
Haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina,
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
mwanzo wa kuumba kwa Mungu,
Na yajua matendo yako,
na yajua matendo yako,
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
ya kwamba hu baridi wala hu moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Basi kwa sababu una vuguvugu,
Kwa sababu wewe una uvuguvugu,
wala hu baridi wala moto,
wala hu baridi wala hu moto,
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha,
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha,
wala sina haja ya kitu.
wala sina haja ya kitu.
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge
Wala hujui ya kuwa wewe u mnyonge
na mwenye mashaka
na mwenye mashaka
na maskini na kipofu na uchi.
na maskini na kipofu na uchi.
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu
Nakupa shauri ununue kwangu dawa
iliyosafishwa kwa moto,
iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri,
upate kuwa tajiri, na mavazi meupe pate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane,
na mavazi meupe upate kuvaa kwa uchi wako usionekane. Amen. Tayari.
na dawa ya macho kujipaka macho yako upate kuona.
Na dawa ya macho ya kujipaka katika macho yako upate kuona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mpendwa msikilizaji wangu, hasa tumesoma mistari mingi, lakini hasa nilicholenga ni kuweza kukuzia dawa ya macho leo. Leo tunauza dawa ya macho.
Dawa ya macho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Dawa ya macho inauzwa hapa leo.
Tunakuuzia dawa ya macho ili ukapate kuona. Ndio maana tukaimba ule wimbo wa pangusa macho upate kuona mbele. Waafrika kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ametupa katika bara letu la Afrika au katika nchi hii ya Afrika. Unajua, wakati mwingine ukiwa labda Amerika, wa Marekani na nchi mbalimbali za magharibi huwa wanadhani Afrika ni nchi moja, na hasa ndivyo ilivyokuwa kabla ya kuweza kugawanywa gawanywa na hawa ndugu ambao wali scramble bara la Afrika ili waweze kujigawia, wakaligawanya namna hiyo, wakalivuruga vuruga, alafu wakajigawia. Lakini tungesema hii ilikuwa ni nchi moja tu, na ndio maana unaweza kuona hata Waafrika ni kama tunafanana wote. Ukienda Nigeria ndio wale wale, ukienda Kenya ndio wale wale, Waganda, ukienda sijui Rwanda, ukienda Burundi, hata lugha zetu, ukienda Zimbabwe, ukisikiliza lugha zetu ni kama ni zile zile zinafanana.
Waganda.
Hivyo hii ilikuwa ni jamii moja kabisa, lakini hatimaye wazungu waliweza kuweka mipaka huku na kule na pakawa na mataifa ya Afrika, lakini hii nchi ilikuwa ni kama nchi moja. Sasa kuna baraka ambazo Mungu amebariki sana bara la Afrika, ambazo baraka hizi ndugu zetu wa mabara mengine, bara la Asia, bara la Amerika kaskazini, kusini, bara la Ulaya, wanaona baraka ama wanaona fursa kubwa na nyingi katika bara letu la Afrika, lakini sisi wenyewe wa Afrika hatuoni fursa hizo. Hapo ndicho kitu cha ajabu, na ndiposa tunakuletea semina wiki hii Na nadhani kabisa ingeitwa hata semina ya kupangusa macho au semina ya kuuziwa dawa. Tunakuuzia dawa ya macho ili upate kuona. Kuna mtu anaweza kuwa na kitu lakini hata haelewi, na ikiwa tuna kitu Waafrika na hatuelewi, ikiwa kuna mtu ambaye ana kitu alafu haelewi, basi ni Waafrika.
Amen.
Bara la Afrika Mungu amelibariki sana, lakini Waafrika hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Kidogo tulitoka hewani kidogo, lakini tuko sawa. Kwa hiyo ikiwa kuna watu ambao wana kitu kizuri lakini wao wenyewe hawafahamu, ni watu wa Afrika. Na tukijitoa basi kwenye Afrika tuseme ikiwa kuna mambo mazuri ambayo Mungu aliyaweka Tanzania na hatujui, basi sisi ni watu ambao tuna kitu cha maana sana, ama tuna tunu nyingi sana katika nchi hii na katika bara hili, lakini Waafrika wenyewe, Watanzania wenyewe hatufahamu ama hatuoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Lakini wenzetu kule wanaona, na ndio maana unaona utaweza kuona watu mbalimbali ukitembea tembea huko mapolini utakuta kuna mgodi hapa, kuna mgodi hapa, kuna mgodi hapa, lakini migodi ile mingi ni ya wageni. Unaweza kuona Mungu ameweka utajiri mkubwa sana katika bara la Afrika, ameweka utajiri mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Kwa mfano, Jumapili nilikuwa ninawapa mfano tu katika wilaya ile ya Nyang'hwale kule Geita, ukianzia karibu Sengerema huku katika dunia kuna kitu kinaitwa quadrant. Dunia wameigawanya wanasayansi na jiografia wameigawanya kwenye vipande vipande na wanaitwa quadrant. Quadrant ile ya 47 ambayo inashika maeneo ya inatokea Sengerema kidogo hivi, inashika inakwenda mpaka inagusa Shinyanga kidogo, alafu sio Shinyanga mjini, yani eneo tu la Shinyanga. Halafu una eneo la Karumwa hilo lote kwenda Bulyanhulu. Ni quadrant ya 47, na quadrant moja huwa kama ina kilomita 54 kwa 54, kilomita 54 upana, kilomita 54 urefu. Hiyo inaitwa quadrant. Kwa hiyo ni kipande cha dunia ambacho kimegawanywa namna hiyo. Quadrant hiyo 47, kulingana na watafiti ambao wametafiti kwa miaka mingi toka miaka 1800 mwishoni 1900, ndugu zetu hawa wa magharibi wamekuwa wakitafiti Na wameandika ripoti mbalimbali na kuthibitisha kabisa kwamba eneo hilo tu dogo, ni eneo dogo hilo, kilomita 54 kwa kilomita 54 ni kipande kidogo sana katika nchi yetu ya Tanzania, wala haifiki labda mkoa mzima, ni eneo dogo tu. Eneo hilo dogo lina hiyo quadrant 47 lina kiasi cha dhahabu tani, metric tani 37 milioni za dhahabu, metric tani 37 milioni.
Amen.
Unajua milioni 37 metric tani za dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na unajua tani moja ya dhahabu inauzwaje? Kwa sababu gramu moja ya dhahabu, labda tukupigie hesabu hapa ili ujue utajiri. Najua hata hii simu yangu haitaweza kupiga hesabu za hela zote hizo. 130,000, hiyo ni bei ya gramu moja ya dhahabu. Na gramu moja ya dhahabu inauzwa kwa 130,000. Kwa hiyo ili upate kilo moja unazidisha mara ngapi? Mara 1,000, si ndio? Ndio unapata kilo moja. Kwa hiyo kilo moja ya dhahabu inauzwa milioni 130. Kilo moja ya dhahabu. Halafu sasa ili upate tani unazidisha tena mara 1,000. Mara 1,000. Kwa hiyo ni bilioni 1 na milioni 300. Kwa tani moja, si ndio? Sasa kwenye hiyo quadrant wanakisia kabla ya kuzichimba, yani toka mwanzo kwamba hilo eneo lilikuwa na tani, maana simu tayari imeshashindwa kuhimili hizo 0 0. Ilikuwa na tani bilioni milioni 37 metric tani za dhahabu. Tani moja ni milioni 1 na milioni 300, bilioni 1 na milioni 300. Haya sasa, je, metric tani hizo ni bilioni trilioni ngapi? Hicho ni kipande kidogo sana cha nchi hii, kidogo ka kipande tu kadogo. Na hayo ni madini ya aina moja, dini ya aina moja tu ya dhahabu. Lakini dhahabu mara nyingi inakwenda inakuwa na kopa ndani yake, yani kuna mawe ya kopa yako humomo, na ndio maana wanasema kuchenjua. Kuchenjua maana yake wanaenda kutenganisha, wanaenda kuseparate. Dhahabu aweke pembeni, kopa aweke pembeni, sarufa aweke pembeni, sijui madini gani waweke pembeni. Kuna madini mengi ambayo huwa yamechanganyikana kwa sehemu moja. Hapo wanaongelea hawa watu dhahabu peke yake, hawajaongelea hiyo kopa kwamba nayo iko kiasi gani. Wao hawakuwa interested na hiyo, walikuwa interested na dhahabu. Kwa hiyo angalia kipande kimoja, na unaweza kuona nchi yetu karibu kila mahali ina dhahabu, kila mahali ina dhahabu, kila mahali, kila mahali. Wapi ambapo hawachimbi dhahabu? Kagera wanachimba dhahabu, Geita yote wanachimba dhahabu, Mwanza wanachimba dhahabu, Misungwi huku. Haya, wapi ambapo Mara wanachimba dhahabu, Tabora wanachimba dhahabu, Singida ndo hiyo wanachimba dhahabu, Dodoma wanachimba dhahabu, Lindi wanachimba dhahabu, Iringa wanachimba dhahabu, Mbeya, kila mahali kuna dhahabu. Jaribu kuanza kuona nchi hii jinsi ambavyo tu dhahabu peke yake ilivyo na utajiri mkubwa. Lakini je, sisi wenyewe wa Tanzania tunajua ama tunaona? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kwa nini tunafundisha kila mwaka, japo kumbe miaka miwili mitatu tuliruka tukujifunza juu ya uchumi? Kwa nini tunafundisha juu ya uchumi? Tunafundisha juu ya uchumi kwa sababu gani? Uchumi ndio kila kitu. Ukiongea kwamba maji, watu wapate maji safi, lazima uwe na uchumi mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Tuko hapa mjini, kuna wengine wanaishi wanakunywa maji ya chupa. Uchumi wao ni mzuri, si ndio? Mwingine anaenda kuchota maji kwenye kisima, mwingine anakunywa maji tu ya kwenye bomba.
Mwingine ana vyovyote vile. Kuna mahali fulani unasafiri, ukipewa maji ni kama maziwa, we mwenyewe unaogopa hata kuyanywa. Haya ni maji, haya ni maji, na tunakunywa haya haya. Lakini mtu akiwa na uchumi mzuri atahakikisha ana purify yale maji, anafanya hiki na kile. Tunaongea hapa sisi sasa hivi na watu wanatusikiliza karibu dunia nzima. Kwa sababu mtu akifuatilia kwenye online radio ina maana anasikiliza popote pale alipo. Lakini ni nini kimesababisha kuweka hivi? Ni uchumi. Uchumi umetumika, fedha zimetumika kuweka haya mambo. Unajua watu wengi katika kanisa la Mungu leo wamepotea ama wamejipoteza wenyewe ama shetani ameupoteza kwa kutumia maandiko ambayo hayakutafsiriwa vizuri. Unaweza kuona walitumia maandiko ambayo hayakutafsiriwa vizuri, ikaonekana kwamba Yesu alisema ni rahisi ni vigumu sana kwa tajiri kuingia katika uzima wa milele au katika ufalme wa Mungu, ni rahisi kwa ngamia kupenya katika tundu la sindano. Kwa hiyo hata wanafunzi wakasema sasa mambo kama ndio haya, ni nani atakayeokoka sasa? Ina maana tukae bila fedha, tukae mahohehahe ndio tuingie mbinguni. Yesu akawaambia hapana, yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote anafanya nini? Yanawezekana. Labda tusome mstari huu ambao unawapa utata sana watu. Luka sura 18 mstari wa 18 mpaka mstari wa 27. Luka sura 18 mstari wa 18 mpaka 27.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitasoma Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 18 mpaka 27.
Ndio.
Tena mtu mkubwa mmoja
Tena mtu mkubwa mmoja.
alimuuliza akasema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Endelea. Ndio.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Ndio.
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Ndio. Akasema haya yote.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Akamwambia, umepungukiwa na neno moja bado, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini. Nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi.
Ndio.
Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliposikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Unaweza kuona Yesu alikutana na mtu mmoja aliyekuwa ni tajiri, alikuwa na mali nyingi sana.
Amen.
Na alipokutana naye, Biblia inasema yule akamwambia, Mwalimu mwema, nitende jambo gani jema ili niweze nipate kuurithi ufalme wa Mungu? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Kwa nini kuniita mwema? Aliye mwema ni mmoja, yani ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na
Amina, amina.
Amen.
hapo Yesu Kristo alikuwa anaeleza jinsi ambavyo yeye ni Mungu, na ndio maana anaitwa mwema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Aliye mwema ni mmoja, yani ni Mungu. Lakini ukitaka kuingia katika ufalme, basi nenda kauze vitu vyote ulivyo navyo, kisha ukishauza yale mapato ukiyapata, wape maskini.
Amina.
Naona mpiga kamera anatikisa kichwa. Anasema ile haliwezekani. Yaani sasa mimi nimetafuta miaka mingi, afu niuze afu niwape, mimi nibaki bila. Akasema ukishamaliza wape
Maskini.
Maskini.
maskini, kisha njoo unifuate.
Amen.
Biblia inasema yule mtu akahuzunika sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa na mali nyingi mno.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Sijui ni tajiri gani leo hapa tunaweza kumtolea mfano Mo Dewji unamwambia basi uza vyote ulivyo navyo. Usipande tena V8, usipande tena kama ni ndege yako. Sasa mwanze kufuatana na Yesu. Akahuzunika sana yule mtu. Yesu akawageukia wanafunzi akamwambia, angalieni jinsi ilivyo vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa ufalme wa mbinguni. Hata na wao wakashangaa, sasa auze vyote. Sasa mstari huu mara nyingi watu wengi wamejidanganya na kujipotosha, wakasema kumbe kama unataka kuingia mbinguni ni lazima uwe mtu gani?
Maskini
Uwe maskini. Sasa hapo ndio wametafsiri vibaya. Yesu alichomaanisha hapa, unaweza ukasoma pia mambo hayo hayo kwenye Mathayo 19 mstari wa 23 mpaka 27. Yesu alichokuwa anamaanisha, hakuwa anamaanisha kwamba matajiri hawawezi kuingia mbinguni, ama utajiri ni mbaya, ama kuwa na mtu kuwa na uchumi mzuri ni vibaya, mtu wa Mungu. Sicho alichokuwa anamaanisha hapa.
Amina.
Kama angekuwa yeye ndio anamaanisha hivyo, basi na yeye mwenyewe sasa tungesemaje kwamba naye amekosea? Kwa sababu Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani?
ya Bwana.
Kwa hiyo Bwana ni tajiri, si ndio?
Amina.
Yaani hiyo tulioipigia tu kwenye quadrant ya 47 hapa Tanzania ina metric tani za dhahabu milioni 37. Ni hela, ni trillions of money. Ni hela nyingi sana, trillion and trillion of money. Unaweza kuona. Angalia, wameanza kuchimba toka wazungu miaka 1900 mpaka leo wanachimba, na dhahabu hiyo bado hawaimalizi na wataendelea kutoa kuimaliza. Hiyo tu wamekadiria, lakini miamba ya dhahabu same time inaenda mbali mno mpaka hata mita 3000 ina dhahabu inashuka tu. Kwa hiyo walikadiria tu kwenye mita chache, labda kwenye mita 300 hivi kwenda chini, mita 400 ndio wakakadiria, na hizo za kutoka mita 400 kwenda chini ambazo labda ni vigumu kuzichimba. Ni dhahabu nyingi sana, nchi imekalia dhahabu. Unaweza kuona. Sasa yeye Mungu anasema fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Hebu soma labda Hagai sura 2 mstari wa 8 ndio uone kwamba watu wao wanatafsiri maandiko vibaya. Ndio sasa wanapotafsiri vibaya, kuna mwingine anaota ndoto inamaanisha kitu kingine, basi anatafsiri vibaya, anasema nilienda kuweka mkataba na Mungu.
Mkataba utajiri hao.
Sijui hata hausemi mkataba alienda kuweka, si utajiri mkataba gani, labda wa kujiita Mungu.
Ah, sawa sawa.
Sasa alienda kuweka ni kutoka kutafsiri mambo vizuri. Hagai sura ya 2 mstari Hagai sura ya 2 mstari wa 8, hebu tusomee hapo.
Nitasoma Hagai sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 8.
Hagai 2:8
Amina. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
anasema nani?
Bwana majeshi
Fedha ni mali yangu, yani madini yote ya fedha na fedha zote za dunia hizi mnazozitengeneza mnajitengenezea tu, lakini sio zenu.
Ni za Mungu.
Na dhahabu zote za dunia yote, kuanzia New Zealand nenda mpaka China, utoke China nyosha mpaka uje Cape Town South Africa, tokea hapo nyoka mpaka Cairo Misri, dunia yote hiyo wewe kwa urefu na upana wake. Fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Ya Bwana.
ya Bwana.
Ni mali ya Jehova. Sasa wewe si ni tajiri jamani?
Ni tajiri sana.
Tajiri.
Sasa kumbe kuwa tajiri sio tatizo, kuwa na uchumi mzuri sio tatizo. Tatizo alilokuwa analiongelea hapo Yesu, tunaweza kupata ufafanuzi mzuri katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari ule wa 10 ndio tunapata aha, kumbe Yesu alikuwa anamaanisha mtu kutumainia mali. Timotheo soma hapo.
Mstari
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya
Nitasoma Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha
Maana twende taratibu. Maana shina la mabaya ya kila namna ni mtu kupenda fedha.
ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani
Ambayo wengine wakiitamani hiyo, yani hiyo fedha, wamefarakana na imani.
na kujichoma kwa maumivu mengi.
Na kujichoma kwa maumivu mengi. Endelea.
Bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo, ukaufuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole.
Ishia hapo. Maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Unaweza kuona.
Amen.
Kwa hiyo kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu, maana Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Wote.
Kitu cha kwanza ni kumpenda Mungu. Kwa hiyo ukishapenda fedha, ukipenda mali kuliko kumpenda Mungu, ukaitumainia, wakiitumainia hiyo, unaona, ukishafika mahali fulani unaanza kuitumainia fedha, kutumainia mali. Maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitumaini hiyo.
Amen.
Unaweza kuona fedha haipaswi kuweza kuwa tumaini letu. Tumaini letu ni kwa Bwana.
Amina.
Sisi tunapaswa kuweza kukaa na kumtumaini Bwana. Fedha, Biblia na Sulemani anasema ni jawabu ya mambo yote, japo si yote, kwa sababu wokovu hauwezi kupatikana kwa fedha.
Amen.
Sasa mtu anapofikia mahali fulani ambapo anaweza kuona fedha ni kila kitu, anaitumainia fedha. Kwa hiyo fedha anaifanya kuwa ni kama Mungu wake. Na ndio maana unaweza kuona kuna watu hata hawezi kwenda, hana siku hata ya kuabudu, kwa sababu anaona akipoteza yale masaa hata manne aende kanisani akae kupiga makofi kusema Mungu ni mkuu, yaani anaona ameshapoteza fedha nyingi sana. Kwa hiyo tayari amefikia hatua ya kufanya nini? Ya kuitumainia fedha.
Amen.
Unaweza kuona kila kitu ni fedha, kila kitu ni fedha. Mtu aliye na fedha wakati mwingine hata kuomba, niombe nini? Nikiwa naumwa nina fedha tu, naweza kumuita daktari hapa, anahama na vitu vyake vyote, ananitibia hata nyumbani.
Na pesa. Anaweka kambi.
Ukiwa na fedha kuna shida gani? Mtu akiwa na fedha hata kuna ndege, kuna ma flying doctors wanaruka na ndege wanakufuata popote. Na wakiona kwamba wewe unatakiwa labda upeleke kwenye hospitali kubwa, wanakupakia humo humo. Humo humo kuna kliniki unaendelea wanakuchuachua, wanapiga piga sindano za maumivu huku unaruka. Una fedha.
Amina.
Una fedha, kwani una shida gani? Sasa kwa mtu wa Mungu hatupaswi kuweza kulilai kwenye fedha, yani kutegemea mali, kutegemea fedha. Wengine wamekwisha kwa kujichoma kwa maumivu mengi, hali wakitumainia hiyo. Ukishafika mahali fulani pa kutumainia fedha, tayari ndio unaanza kupotea. Na hicho ndicho Yesu alichokuwa anakieleza. Kuna sehemu nyingine anasema, aliwageukia wanafunzi akasema ni vigumu sana mtu anayetumainia mali kuweza kuingia katika ufalme. Lakini hakuwa anasema mtu wa Mungu kuwa na fedha, mtu wa Mungu kuwa na uchumi mzuri ni dhambi au huwezi kuingia mbinguni au itakuwa ni vigumu sana kuingia mbinguni. Huyu bwana yeye moyo wake wote alikuwa ameweka kwenye nini? Kwenye fedha. Anakutana na Mungu, maana Yesu Kristo ni Mungu. Anakutana na Mungu. Hivi ukiuza vitu vyote ulivyo navyo halafu wewe ukawa miguuni mwa Mungu una hasara gani? Kwa hiyo yeye hakuelewa. Unaona? Kwa hiyo aliona, yani hakuona ule uthamani wa kuwa miguuni mwa Yesu. Hakuona ule muhimu, yani aliona fedha ni zamana zaidi kuliko kukaa miguuni kwa Mungu. Unaona? Na ndio maana akahuzunika sana. Na Yesu akageuka akasema, sasa angalia. Kumbe yeye anapenda mali, anapenda fedha kuliko kunipenda mimi. Biblia inasema mtu asiyeacha baba yake, mama yake, mashamba, watoto wa kiume na wa kike, na hata asipojichukia hata yeye mwenyewe hanistahili.
Ina maana Mungu, tunapaswa kumpenda Mungu kuliko hata kujipenda wenyewe. Tunatakiwa tujichukie kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Unaona? Sasa huyu alivyoambiwa akauze kila kitu, akasema sasa yani ndio napata faida gani kukufata wewe kuliko kuwa na hizi mali? Unaona? Kwa hiyo akaonekana kabisa kwamba upendo wa Mungu kwake haupo, na kama upendo wa Mungu kwake haupo, hawezi kuingia mbinguni. Anapenda mali kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo na ndio maana tunaona, nimekutolea mfano wa kwanza katika Hagai sura ya 2 mstari wa 8, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo Bwana ni tajiri.
Amina.
Unaweza kuona kama sisi tunauziwa viwanja tu hapo, unaambiwa tumepima viwanja, tumepima viwanja ile mera, Square mita moja tena viko bichi, square mita moja 30,000, square mita moja 30,000. Kwa hiyo wewe ukinunua kiwanja kwa mfano cha square mita ngapi? Cha square mita 3,000 ambacho ni kiwanja cha kawaida, unaweza kuona, au heka moja square mita 4,900 ndio heka moja, si ndio? Square mita 4,900 kwa shilingi 15,000 mara 10,000 30,000 kiko bichi tuseme, unalipa milioni 147. Ka kipande yako kadogo ka heka hii kako ziwani hapa jijini Mwanza. Sasa Mungu anasema fedha na dhahabu na vyote viujazavyo na ulimwengu wenyewe wote. Unaona alivyo tajiri. Ni tajiri kiasi gani? Kwa Mungu ni tajiri. Kwa hawezi sasa yeye akawa tajiri halafu tena wanaye wewe maskini.
Maskini
Unaweza kuona? Na ndio maana watakatifu waliotutangulia maandiko yanawaeleza vizuri kabisa kwamba walikuwa ni nini? Ni matajiri. Ibrahimu alikuwa ni tajiri, lakini bado Mungu anamuita Ibrahimu alikuwa ni nani? Ni rafiki yake. Hebu soma Mwanzo sura ile ya, tunakupa mifano ya tumeshatoa mfano wa Mungu mwenyewe. Mungu ni tajiri. Haya, Mwanzo sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa pili. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Unaenda haraka sana mtumishi wa Mungu. Unaweza kuona. Hebu soma taratibu.
Haya. Nitasoma Mwanzo sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Rudia tena.
Abrahamu akapanda kutoka Misri,
Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe,
yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho,
na kila utajiri aliokuwa nao na kila vitu alivyokuwa anavimiliki, yani akaondoka na uchumi wake.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo,
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana. Tajiri
sana.
sana
yani ina maana hata yani kuhesabu kwenyewe ni kazi. Kwa hiyo wanajua tu hao ng'ombe ni wengi.
sana
Alikuwa ni tajiri sana.
sana kwa mifugo,
Kwa nini? Kwa mifugo,
kwa fedha
Kwa fedha. He was so rich, he was a noble man.
na kwa
Na kwa fedha,
dhahabu
Na kwa dhahabu. Unaona? Kuna wengine wanasema dhahabu ni dhambi. Dhahabu ni dhambi. Hata huwezi ukavaa dhahabu. Wewe umeokoka, unavaje pete ya dhahabu? Ni dhambi.
Au unajipulizia marashi unanukia vizuri, dhambi hiyo.
Ni dhambi. Sasa huyu mtakatifu rafiki yake na Mungu alikuwa tajiri kwa fedha. Na basi kuwa na fedha napo ni dhambi, basi mwe mnazitupa sasa mkae hivyo hivyo. Msizibebe mifukoni. Alikuwa ni tajiri kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Endelea. Na kwa dhahabu.
na kwa dhahabu. Anasema akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli.
Unaweza ukaishia hapo. Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
He was so rich. Tajiri sana. Yaani Biblia ikishasema sana.
Yaani nimeongeza
Basi wewe ujue kwamba ni sana ya kweli kweli. Sasa huyu tajiri, Biblia inasema alikuwa ni rafiki yake nani?
Na Mungu.
Alikuwa ni rafiki yake na Mungu. Isaya 41 mstari wa 8. Nawe Israeli mtumishi wangu, Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu.
Amen.
Unaweza kuona Ibrahimu alikuwa ni rafiki yake nani?
Amen.
Rafiki wa Mungu. Nawe Yakobo niliyekuchagua, mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu. Mungu ni tajiri na rafiki zake nao ni nani?
Tajiri.
Ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Huyo ni mtakatifu ambaye anaitwa ni rafiki yake Mungu. Kwa hiyo mtu anayekudanganyaga kwamba wokovu ni kuwa maskini, huyo naye ni mwongo wa kutosha. Unaweza kuona kama wewe mwenyewe ulisoma Biblia na ukajipoteza, sasa ndio tunakuuzia dawa leo.
Amen.
Amina.
Nunua hii dawa upate kuona, pangusa macho upate kuona.
Amina.
Mtu aliyeokoka, mtu wa Mungu, kuwa na mali sio dhambi, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio mwenye mali zote, na sisi tunasema ni watoto wa nani?
Amen. Wa Mungu.
Wa Mungu.
Watoto wa Mungu. Mimi leo watoto wangu ndio warithi wangu, si ndio? Mali zote nilizonazo ni mali zao. Hata leo nikiwaficha ficha akaunti zangu najidanganya tu. Siku nikipiga tu nyinyi mba wanaenda mahakamani mirathi wanachukua zote.
Chukua zote.
Unaweza kuona ni mali zao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kama si ni watoto wa Mungu, utajiri wote ni mali yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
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 Lakini mfano wa pili wa mtakatifu aliyekuwa tajiri, angalia Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 3. Tunakwenda taratibu ili ikiwa kuna shetani aliweka uongo kwa watu, basi shetani asiendelee kututesa na kutushinda kwa sababu ya kukosa maarifa.
Amina.
Tunakuuzia dawa leo.
Ayubu.
Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Nitasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu.
Ndio.
Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Angalia maneno hayo sasa. Mtu huyo alikuwa mlokole aliyejaa roho, alikuwa mkamilifu na
Amina.
Amen.
mwelekevu. Yaani Biblia mpaka inasema mkamilifu, mpendwa. Wakati sisi tunasema hakuna mkamilifu duniani, hakuna mkamilifu. Yaani tunajitetea ili tuendelee kufanya dhambi.
Amen.
Sasa Biblia inasema nyewe jiendelee kujisema hivyo. Biblia inasemaje? Hebu rudia hapo.
Nitarudia, alikuwa mkamilifu
Ayubu alikuwa mtu wa namna gani? Alikuwa mkamilifu. He was perfect.
na mwelekevu.
Na mwelekevu.
Ni mmoja aliyemcha Mungu
Ni mtu mmoja aliyemcha Mungu
na kuepuka na uovu.
na kuepukana na uovu.
Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000.
Mali yake ilikuwa kondoo 7,000 za wakati ule, kumbuka sio leo. Wewe hata huna kondoo hata wawili nyumbani.
Hata kuku
Unatia huruma mpendwa. Huyu jamaa alikuwa na kondoo elfu ngapi?
7,000.
7,000 na ngamia 3,000.
Na ngamia 3,000. Unapoongelea ngamia unaongelea leo labda kama pick up hivi au kenta, kwa sababu ilikuwa ni au fuso, kwa sababu ngamia ndio alikuwa anabeba mizigo na kuitoa mbali sana na kuipeleka kwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni kama magari ya wakati ule. Na ngamia ngapi?
Ngamia 3,000.
Ngamia 3,000. Na sijui ngamia anauzwaje. Tungekuwa na Albert Kasa leo hapa angetusaidia, lakini sijui, lakini hizi ikawa chini, si chini ya labda milioni 5 hivi. Sasa kama anauzwa ngamia milioni 5 tuseme, milioni 5, milioni 5 mara ngapi? Mara 3,000, si ndio? Bilioni 1 na milioni 500. Ngamia tu, section ya ngamia tu.
Bilioni.
Kondoo anauzaje saizi? Kondoo anauzwaje?
Kudi kondoo Kondoo anauzwaje?
Isimamie 80,000.
80,000.
Sawa sawa.
80,000. Haya, 80,000. Walikuwa kondoo wangapi?
7,000.
7,000.
80,000 mara 7,000. Milioni 560. Au ni kondoo tu. Ngamia bilioni 1 na milioni 500. Zimeshafika bilioni 2 tayari hapa. Ehe.
Na jozi za ng'ombe 500.
Jozi za ng'ombe 500. Jozi za ng'ombe, unaposema jozi za ng'ombe, maana yake ni ng'ombe wawili wawili au wanne wanne ambao wanaweza kulima.
Kwa mafungu.
Ng'ombe wanalima wawili wawili au wanne. Kama wanabeba mzigo mzito wanakuwa wanne, kama wanalima ni wawili. Unaweza kuona yale wanahitaji yale maksai.
Maksai.
Maksai. Sasa maksai moja bei gani? Maksai moja bei gani? Tuseme labda milioni ngapi? Milioni 2 labda, si ndio? Alikuwa na maksai walikuwa jozi ngapi?
500.
Jozi 500. Kwa hiyo ni ng'ombe 1000 hao, si ndio? Maana wanakuwa wawili wawili. Jozi 500 1000 mara milioni ngapi? Mara milioni, tuseme milioni 2 au milioni 1.5 mara milioni 2 labda. Yale mang'ombe makubwa kabisa yale. Unapata ng'ombe tu peke yake jozi hizo ng'ombe bilioni 2. Ukichanganya na zile zishakuwa bilioni 4.
Na punda wake 500.
Jozi hizo, si ndio? Au punda mmoja mmoja.
Na punda wake 500.
Punda 500. Punda nao wanauzwa siku hizi Shinyanga pale kuna kiwanja, kuna kiwanda wa China wana process nyama za punda, yo wanapeleka huko Uchina. Ukipita pita Shinyanga huko punda na yani ni kulinda, ukifanya mchezo wameenda.
Mpaka Dodoma
Unaweza kuona. Kwa hiyo ni mali sana. Yenyewe nayo inauzwa tu kwa bei kama ya ng'ombe. Tuseme labda 1000 moja, wako punda mia ngapi? 500.
500.
Si ndio? Wako 500 mara milioni 1. Unapata hapo milioni 500. Tunaenda zimeshafika bilioni 4 na milioni 500.
500.
Na nini tena?
Na watu wa nyumbani wengi sana,
Na watu wa nyumbani mwake wanaokaa tu.
ni wengi sana.
Ni wengi sana, hata idadi hamna. Yaani wanazaliana humo, wanakula, wanakunywa, wanaenda kulima. Maana hamwezi kukaa nyumbani bila kulima. Wanalima, wanamlimia mashamba, maisha yanaendelea.
Amen.
Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki.
Aya, wametaja tu hivyo wakaishia hapo, lakini fedha hawajazitaja.
Hajataja.
Wametaja mali tu zile zingine, dhahabu hawajataja.
Hajataja.
Lakini alikuwa karibu na bilioni 4 na milioni 500 kwenye hizo asset zingine. Kwa hiyo tuseme labda alikuwa na bilioni hata 10.
Yeah, pamoja na fedha.
Lakini alikuwa
Tajiri.
alikuwa ni mkamilifu na mwelekevu.
Na mwelekeo
Lakini pia vijana wanasema mpunga alikuwa nao.
Ni mkuu.
Mtee.
mate mate
Huo ni mpunga kweli au ni nini sasa? Zikiwa hela nyingi inakuwa bado mpunga.
Unakuwa mtee.
Mtee.
akamte
Anamalizia kuu sana kuliko watu wote wa mashariki.
Na alikuwa ni mkuu kule nchi mashariki yote. Kwa hiyo he was very rich.
Jili
Alikuwa ni tajiri wa kwanza mashariki yote.
wa kwanza mashariki yote.
Lakini alikuwa
Mwelekevu.
mwelekevu na
mkamilifu na
mwelekevu.
Na mwelekevu.
mwelekevu,
Cha Mungu.
asiyetenda uovu wa namna yoyote. Kwa hiyo ni mtakatifu.
Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Haya, twende tena tumwangalie Sulemani. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 27. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 27.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza sura ya 10.
Mstari wa 27.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 27. Mfalme akafanya fedha humo Yerusalemu
Mfalme akafanya fedha humo Yerusalemu
kuwa kama mawe.
kuwa kama nini? Hebu hatujasikia vizuri.
Kuwa kama mawe mawe.
Wakati mtu anatafuta tu shilingi 1000 akale ubwabwa na maharage 3,000, 1000 kula bwabwa na maharage, anakosa, anashinda na njaa.
3,000 inakosa.
Sasa buku tu
Lakini Sulemani anasema akafanya fedha humo Yerusalemu kama nini?
Kama mawe.
kama mawe.
Bora angesema kama almasi, kama mawe. Ehe.
Nitarudia.
Ehe.
Mfalme akafanya fedha humo Yerusalemu kuwa kama mawe, na mielezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyokuwa Shefela.
Ehe. Shefela. Mierezi ni miti iliyokuwa ya maana sana, kama leo tunavyosema mninga. Mninga mbao zingine zinauzwa kwa mita 3, yani mzima mzima. Lakini mninga hauzwi hivyo. Mninga unapimiwa kwa futi. Futi moja elfu ngapi? Futi mbili. Yani wanapima kwa futi, hakuna kipande kinachopotea kwa sababu ni ubao wa thamani. Sasa mierezi leo tungeweza kuilinganisha na nini?
Na mninga.
Na mninga. Sasa akafanya yani ikawemo mierezi mingi kama mikuyu tu ya Shefela. Ehe.
Kwa kuwa mstari wa 28, nao farasi aliokuwa nao Sulemani wakaletwa toka Misri, wakapewa wafanyabiashara wake mfalme kwa makundi.
Endelea. Ehe. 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 Ehe.
Kila
Farasi kwa makundi. Sasa ujue farasi ni bei ya gari zaidi kuliko hata ngamia, kwa sababu farasi yeye hutumika kwenda vitani. Unaweza kuona anaweza kukimbia kilomita 250 kwa saa, kasi yake. Kwa hiyo unaondoka na Toyota Corolla anakupita chwa. Unaona tu upepo tu ana mkia huko juu. Anakimbia vibaya sana.
Anasema kila kundi na thamani yake. Tena gari huja kutoka katika Misri kwa shekeli 600 na fedha za fedha.
Za fedha.
Anasema na farasi mmoja kwa 150. Hivyo watu wakawaleta wafalme wote wa Hiti na wafalme wa Shamu mikononi mwao, wakamletea
Wakamletea. Yaani wafalume wao wenyewe tu wanajipendekeza, wanamletea farasi.
kujipeleka.
Kila mimi nataka kuwa rafiki na Israeli, anapeleka kwa Sulemani. Kwa hiyo akawa alikuwa ni tajiri kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Unaweza ukasoma pia Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 15. Mambo ya Nyakati wa Pili 1:15. Tunaanzia mbali ili usiendelee kukaa hapo unang'ang'aa macho, unakimbia kimbia tu kuna kuru, unatafuta vitu visivyotafutika. Tafuta vitu vinavyotakiwa. Ehe.
Nitasoma kwa jina la Yesu Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 15.
Ehe. Soma.
Mfalme akafanya fedha na dhahabu kuwa kama mawe humo Yerusalemu, na mielezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyomo Shefela, kwa kuwa mingi.
Ehe. Ehe. 9:27.
Hiyo hiyo.
Mambo ya Nyakati wa Pili 9:27. Anathibitisha hilo hilo, tuendelea.
Mfalme akafanya fedha humo Yerusalemu kuwa kama mawe, na mielezi akaifanya kuwa kama mikuyu iliyomo Shefela, kwa kuwa mingi. Wakamletea Sulemani farasi kutoka Misri na kutoka nchi zote. Basi mambo yake Sulemani yaliyosalia ya kwanza na ya mwisho, je, hayakuandikwa katika tarehe ya Nathani nabii?
Unaweza kuona. Tumeangalia mifano ya watu hawa watatu, na wote wanatajwa kuwa walikuwa watu waliokuwa karibu na Mungu, lakini walikuwa ni watu waliofanikiwa kiuchumi.
Watatu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wewe ukiwa na hela vyako labda milioni 200 benki au bilioni 1, Usipanue mabega.
Na wengine wanakutana na 200,000 tu anatembea.
Hata kusalimia watu wasalimii.
Kuna mwenzangu akipata hapa 10,000 anapiga mruzi.
Anapiga mruzi.
10,000 tu.
Mama Rwakatare akasema anapiga uruzi. Yaani 10,000 anapiga mruzi. Sasa angalia watu hawa.
Amen.
Alifanya kama hapa ni Mwanza, yani alifanya Mwanza fedha kuwa kama mawe.
Mm.
Yaani ni kama hayana thamani. Yaani ni mtu, kila mtu ame nani, John Momose Choyo kwa anasema kuwajaza watu mapesa, kila mtu amejazwa mapesa mfukoni. Yaani ni kila mtu ana hela tu.
Amina.
Ni kila mtu ana hela tu, yani hakuna mtu hakuna nani. Hela zilikuwa ni nyingi. Na sio kwamba zilikuwa na thamani, zilikuwa na thamani. Shekeli ni hela ambayo ina thamani kubwa sana. Unaweza kuona ni hela ya Kiisraeli. Unaweza kuona. Kwa hiyo walikuwa na fedha za kutosha, walikuwa na dhahabu. Walikuwa na mifugo na wanyama na kila kitu. Hebu jaribu kuona wewe wakati ule wa Ayubu, mtu anamiliki vitu vya bilioni karibu 10. Can you imagine?
Na ni mtu wa Mungu.
Na ni mtu wa Mungu na ni mkamilifu. Kwa hiyo wewe usijidanganye hapa kwamba unajitia moyo, pesa mimi nimeokoka, kwa kuwa tu maskini ni sawa, kuwa maskini ni sawa. Nani aliyekwambia kuwa maskini ni sawa ukishaokoka? Sio sawa.
Amina.
Unaweza kuona sio sawa. Unajua mtu akiwa maskini hata mbwa wako mwenyewe anakung'ata. Ukiwa unarudi tu hata hujaleta nyama kila siku. Unashangaa unaingia getini na kung'ang'ania wewe mwenyewe.
Mm.
Lakini ukiwa unampa mbwa nyama anafurahi.
Amina.
Ukija hivi anakurukia, hata anataka yani akubebe hawezi.
Anakusalimia.
Anafurahi. Wewe unafikiri mbwa anayelishwa vizuri hata kichaa hakiji? Lakini mbwa wa maskini mara vichaa cha mbwa kimezuka kila mahali, mnaanza kuwapiga nani mavyuma kichwani. Au mnaita watu wameelesiwa na washona risasi. Siku hizi kidogo imepungua pungua. Zamani kulikuwa na vitu vya namna hiyo kidogo, kichaa cha mbwa. Kwa hiyo kama ni kijijini watu wanatoka na mchi, yani ukiona tu mbwa
Uzi.
ama wanaitwa watu wa maliasili wanakuja wanawatandika, wanawajaribu kuwatafuta kuwapiga sindano, ikishindikana unakuwa kichaa kichwa unakula shaba. Lakini mbwa wa tajira yeye anafurahi, anakula vizuri, anatibiwa, anapewa dawa.
Amina.
Sasa we dawa ya kichaa cha mbwa dozi shilingi si ngapi? 25,000. Sio 40,000. Sasa wewe utaweza kwenda kuchoma mbwa dawa 40,000?
Kuna hata ile ya kula.
Hela kula wakati kodi ya nyumba kabisa hiyo. Huwezi, unaweza kuona. Kwa hiyo Mungu anataka kabisa watu wake wawe matajiri, wawe wamefanikiwa kiuchumi. Lazima ufahamu wa ukweli, maana Biblia inasema kwa kuwa walikataa ile kweli, hawakukubali kuipenda ile kweli, Mungu awaachia nguvu ya upotevu ili wauamini nini? Uongo, waangamie. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuangamia, kuishi maisha magumu. Na kwa kweli hata pia ukiwa maskini sana, hata kuingia mbinguni inaweza ikawa ni shida. Kwa sababu mtu ambaye hana fedha wakati wote anamuwazia vibaya mwenye fedha. Huyu ana roho mbaya. Anamwazia vibaya tu, ana roho mbaya huyu. Yani ina maana si hatuoni tunahangaika hapa. Kwa nini nani? Kwa hiyo anakuwa tu anatenda dhambi moyoni. Unaweza kuona. Wewe huna hela, unadaiwa kodi ya nyumba, utaenda kuabudu kweli? Ukashinde kanisani? Si ukasema bora hata Jumapili nikamwage zege. Kwa hiyo ina maana ni vizuri kufahamu hiyo kweli. Mtu wa Mungu anatakiwa, maana Petro anamwandikia mzee Gayo, si ni Yohana, anasema mpenzi, napendwa ufanikiwe katika mambo yako yote, uwe na afya yako kama roho yako ifanikiwe. Napenda ufanikiwe katika mambo yako yote. Lazima ufanikiwe. Mungu anatuwazia mema. Anatuwazia mema. Kama tunakula mbute, tule mbute for the pleasure. Si unakula mbute kwa sababu huna hela ya kula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Sio ule mbute kwa sababu huna hela ya kula. Sio ule mlenda kwa sababu huna hela ya kununua kasamaki. Kama unakula mlenda, unakula mlenda ili macho yaone tu vizuri na kulainisha tumbo, sio kusema umekosa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Mungu, Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 18, Mungu ndiye anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Mungu anataka tupate utajiri na anatuempower, anatupa mawazo, anatupa plani, anatufungua macho, anatupa njia za kufanya. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, soma hapo.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na ule mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri,
maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri,
ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
ili afanye imara agano lako alilolifanya na baba zako hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Agano linafanyika kuwa imara pale watu wa Mungu wanapokuwa pia wameimarika kiuchumi.
Amina.
Huwezi ukawa na agano imara huku unadaiwa kodi ya nyumba. Ni rahisi sana kuambia watoto, mwambieni baba hayupo. Na ukimwambia mtoto mdogo naye ambaye haelewi anasema baba ameniambia nikwambie baba hayupo.
Kinaumana.
Si ndio vitoto vinavaga hivyo?
Anasema.
Kamwambie baba hayupo. Kafika huko. Vipi baba yako upo? Ameniambia nikwambie hayupo. Unaumbuka ambia mzee toka humo bwana, acha uhuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Acha uhuni. Mungu ndiye antupae nguvu ya kupata utajiri ili kuliimarisha agano lake alilolifanya pamoja na baba zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Ni muhimu sana. Hata kanisa likiwa tu halina uchumi vizuri, ni vigumu kufanyikiwa. Ni vigumu hata kumshawishi mtu. Kuna kanisa unakuwa umejenga kanisa umepiga piga mavipande ya bati. Utamshawishi kweli mkuu wa wilaya aje aabudu hapo?
Au mwambie kama Mungu anatajirisha.
Naona kabisa hapa leo ni uganga wa kienyeji huu. Sisi tuna mambo gani haya sasa? Kwa hiyo uchumi kwa watu wa Mungu, uchumi kwa kanisa la Mungu unahitajika sana.
Amina.
Mwanzo mpaka Ufunuo. Ningeweza kukuonyesha mifano hata kwenye Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya Paulo Msuma anasema nimekuwa na vitu vyote wala sihitaji chochote. Alikuwa na wakati mwingine alikuwa na fedha, alikuwa na hahitaji chochote, ana kila kitu. Unaweza kuona? Ana kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Lakini ukishakuwa tu mtu ambaye hana hela, ni rahisi sasa hata kushawishiwa na mashetani huko na imani zisizokuwa rasmi. Zikakwambia bwana, si tunakupa hela, fanya hivi. Si tunakupa hela, fanya hivi. Watu wengi wameshawishika. Ni rahisi hata kuongea uongo. Unaanza kuwauzia watu udongo tu ili upate hela. So ni uongo. Unaambia bwana, udongo ukiweka kwenye shamba lako litakuwa yani mazao yanastawi.
Mazao yaishi.
Yani wengine wakishindwa, wewe shamba lako linaneemeka. Sasa nipe basi bure ili nineemeke nije nitoe zaka. Lipa kabisa hapa hapa. Kama unataka kilo moja 50,000.
Ya udongo.
Si wanauza. Lori kabisa inakuja inamwaga, hata hawana aibu, inamwaga kwenye mkutano. Fuso kabisa inamwaga hapo, hata fuso mbili. Watu wanaanza kununua udongo.
Na wanagombania.
Wanaambia bwana, ukiweka udongo kwenye ardhi yako wachawi hawatui. Anajua kabisa mhubiri anaongea uongo. Mchawi anaweza kuzuiliwa na udongo? Mchawi anazuiliwa na jina la Yesu, anazuiliwa na nguvu za Mungu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya umaskini. Na hawa watu wahuni sasa, watu tena ni maskini tena, na wenyewe wanawaibia tena. Sasa
Wale wale maskini wanaibiwa.
wanaibiwa. Sasa alikuwa anakaa shilingi 50,000 kake, alitakiwa aanze biashara. Sasa na kenyewe amekapeleka kwenye udongo, kameenda. Amekapeleka kwenye mafuta pia kameenda. Unaona? Lakini ni mapenzi ya Mungu. Mungu anatamani, anataka watu wake wawe ni watu waliofanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa tunashughulika na jambo moja kwanza, kujua kwamba je, ni mapenzi ya Mungu mtu wa Mungu kuwa na uchumi mzuri?
Amen.
Na sasa tunaweka nanga hapo, tunakuja kutokea hapo kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiridhike kabisa na kuamini eti oh, Yesu alisema ni vigumu kwa tajiri kuingia mbinguni kuliko ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Kwa mimi nimeokoka wala sina haja ya utajiri. Utajiri wa nini? Mimi nataka kwenda mbinguni. Utakuwa ulikuwa umepotoka hapo, ulidanganywa na ukadanganyika. Unapaswa uchumi wako uweze kuwa ni mzuri, Hata kumwabudu Mungu wakati una madeni huko kila mahali ni vigumu. Lazima utakuwa tu unahangaika. Unaweza kuona wakati wengine wanasema amena, wewe unakurupuka tu, unasimama hata juu. Unadhani mchungaji anasema simama juu shangilia. Kumbe wala hatajasema, kwa sababu wewe una mawazo mengine. Roho ya umaskini inakugandamiza. Lakini kwa nini tukae maskini hapa Afrika, hapa Tanzania, mahali ambapo tumepewa utajiri wa namna hiyo? Quadrant moja, eneo tu la square kilomita 1000 na kitu lina tani za dhahabu 37 milioni. Tani za dhahabu 37 milioni. Acha kwingine huko, acha Tulawaka, achana na alimasi zilizoko kutokea tu hapa Mwanange hapa, piga mpaka Shinyanga ni alimasi tu, ambazo wamezichimba kina Williamson toka wakati ule mpaka leo. Yaani ni kama wanazikuna tu. Kwa nini uwe maskini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana nimekuwa nikiwaambia watu pia kwamba mimi nitanunua ndege, wanadhani mimi natania. Nitanunua kweli.
Amina.
Amen. Nitakuwa kondakta mimi hapo.
Amina, amina.
Ndege haina conductor sasa, ndio changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amina.
Basi tufunge kwa maombi na niwarudishe kwa mtangazaji. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya semina hii. Tumeanza leo na tumeangalia kwamba kumbe watu wa Mungu wakipata mali, wakifanikiwa, wakiwa na uchumi mzuri sio dhambi, na mbinguni wanaweza kuingia wakiwa wamefanikiwa. Mungu wa mbinguni, na kusii basi tunapoondokea hapa kwenda mbele kuangalia, tukapate kuweza kufunguliwa macho yetu na kuona yale baraka ambazo umebariki Afrika na Tanzania. Baba, ninakusii mkono wako wenye nguvu uweze kumfunika moja moja, ili kipindi kinachofuata asiweze kukikosa, bali akifuatilie kwa makini, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Karibu sana mtangazaji.
Msikilizaji, basi natumaini kwamba umesikia vyema somo hilo. Tulicho nacho Afrika tulicho nacho Afrika tusichokijua, kwa maana kwamba kuna mambo ambayo saa zingine sisi kama wa Afrika, lakini Tanzania kama mtumishi alivyotolea mfano kwamba kuna vitu vizuri, kwa nini sasa tusiendelee katika uchumi wetu? Dennis, umesikia mtumishi alivyo.
Naam. Nimesikia na nimeelewa na Mungu ambariki sana.
Kwa hiyo tunatakiwa tupambanie kile kilicho chetu, kwamba tumiliki, si kwamba mataifa mengine ndio yamiliki.
Tupambane ya. Ndio maana pia tukimfuatia mtumishi wa Mungu anasema vijana tufanye kazi.
Ndio.
Tufanye kazi. Afrika tuna mali nyingi, tusubiri kulelewa lelewa, tufanye kazi.
Kabisa kabisa.
Amen.
Basi mtumishi, kwa neno hili unasemaje wewe?
Mimi ninafikiri kutokana na pia mafundisho yale ya kwanza kwa watu wa Mungu waliokuwa wanajifunza, walifundishwa tofauti, hawakuelewa.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini tunaona kwamba utajiri umeanza na Mungu.
Mm.
Sasa kama Mungu tajiri, Ibrahimu ndio alikuwa rafiki yake Mungu na alikuwa ni mtakatifu wa Mungu na ni tajiri.
Ndio. Mm. Ndio. Kabisa. Mm.
Kwa nini sisi kama wateule wa Mungu au watakatifu tuwe maskini?
Mhm.
Naona hiyo. Kwa hiyo nimejifunza kwamba utajiri unatoka kwa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi lazima tukang'ang'ane.
Mm.
Kama baba yetu askofu anasema yeye ananunua ndege, mimi naamini ndege ipo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi wateule watakatifu wa Mungu hatupaswi kuwa maskini.
Amen. Mm. Mm.
Na natoa mifano tu kwamba labda kipindi cha nyuma huko hata wahubiri wa Injili anapotoka anahubiri koti limekatika mgongoni, yani ndo anaona hapo anamtumikia Mungu kweli.
Ndio.
Kumbe ni umaskini, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo inatakiwa sisi tumiliki hao ngamia, tuwe nayo mifugo ya kutosha, pesa tuwe nayo na Yesu tukimhubiri.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen sana.
Amen.
Kwa hiyo nafikiri wasikilizaji, hata kwa upande wa wachungaji au watumishi mbalimbali, hakuna watumishi wanaomtumikia Mungu katika njia ya umaskini.
Ndio. Mm.
Lazima tumtumikie Mungu na tuwe na nafasi kubwa ya kiuchumi.
Mm.
Kila kitu tunacho sisi wenyewe na mamlaka ya Mungu tunayo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tunaenda na injili tu hivi hivi ya umaskini kama alivyotoa baba yetu kwamba hawezi kuja mkuu wa wilaya akakuta kanisa lina vipande vipande, mara vimepandikwa viroba huku pembeni.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu wetu sio maskini, ni tajiri.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tuamini tunakoelekea katika semina hii, naamini ya kwamba tutazidi kufunguliwa macho.
Mm.
Haya macho tukishafunguliwa, kwa hiyo utajiri lazima tutaushika.
Ndiyo. Amen.
Amina. Mungu abariki.
Amen.
Asante sana msikilizaji, basi tuseme kwamba pambania kumiliki vilivyo vizuri, usihisi kwamba kuokoka ndo mwisho wako umefikia hapo. Wapo waliookoka ni matajiri. Kwa hiyo kubali kwamba maisha unayoyapitia sio ya kwako. Yes. Lazima uwe tajiri. Basi msikilizaji, hatuna la ziada kwa mchana huu, lakini kama mtumishi alivyosema, usiku tena tutakuwepo hapa kukuletea mambo mazuri kuhusu uchumi. Kesho napo pia nayo ni siku tutakutana, lakini kwa wale wote ambao mnatufuatilia kupitia online radio, download app ya Radio Box, utapata tu Living Water Radio, utatupata kwa uzuri huko mtandaoni. Lakini kwa masafa ya FM tunapatikana kwa 103.3 zima kwa watu wote. Tunapatikana Mwanza, Kirumba, Tanzania. Kwa wale wote ambao unapenda basi kushare mahubiri yatawekwa huko YouTube, utatufuatilia vizuri kwa chaneli ya Living Water Plus. Ukiingia huko YouTube utatupata vizuri. Kwa heri kwa sasa, ulikuwa nasi. Mimi naitwa Anna Ruben
Mwana wa nabii.
Emmanuel Mtwale.
na mtumishi wa Mungu tulikuwa naye Bishop Laurent Magike. Mpaka wakati mwingine.
Amen.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.